Much. Siasa yatukera kabisa. Siasa imetushinda. Mnafikiri kwamba siasa zingine ni kuongea. Siasa is about the alignment kwa watu wako. Na iko serikali ya Mheshimiwa Kitama ambaye mwana Kitama na ambaye Shanta na sifu sifu hapa iti UDA. You can't keep on killing us every day and time mnakuja kusema, eh? Because Bwana Kitama, sometimes zingine tunajiuliza, is this a coincidence? Ambaye JSU ni Mkale, OCS ni Mkale, STU ni Mkale, pale Gwitembe nini kwa maana pale ni Mkale, Ang'ata pale Baragoi ni Mkale. Is it a coincidence? I'm asking you, is it a coincidence? You keep on pushing us. Sasa nyinyi mnasema mko ndani ya serikali. Because sasa tuko wapigia kura, is it a punishment? Is it a punishment? Tunauliza. We remain to be ODM. And that's the facts. Na tuko katika demokrasia. Kitama ni mbunge, alishinda katika chama ya UDA. Mlifanya vile mlifanya, lakini mimi bado niko katika ODM opposition. Na haimaanishi kwamba lazima sasa now you have the government, now mfanye vile sasa mnataka kufanya. I don't believe so. Pale juzi katika Gwitembe uli kabisa ulisema kwamba you are not part, you have to be part of us. You are our leader elected in the party of UDA, which we are not part of it. But now Ruto is my president and you are my MP. These are your people. We cannot be kind of. And I can tell you, kama ni kubaya, ni kubaya, an eye for an eye, a tooth for a tooth. But you don't want to get that direction. Hapana. Because some of us ambao we were weak, tutaumia. Turanya hareke. Chiskuru cheito. Ngigi mitene gekora. And for that reason, ndio maana ilikuwa kwamba leo nifanye mkutano na DCC na wale waheshimiwa wote wa Ntimaru. Lakini unfortunately DC wetu hakuwepo. Akasema kwamba tuahirishe hiyo mkutano to next week. Because we want to see the solution. We are for the solution people, not problems. Na retired chief, we as an expert, na kualika katika mkutano ambao tutakuwa nao next week. We want your ideas. Come and talk to us. You can't keep on killing people on expenses kwamba now you are in the government. Have the authority, Mheshimiwa Kitama. Maendeleo, nikimalizia mambo ya Kuria East ambaye both sides, Mheshimiwa Governor na kupande ile Mheshimiwa Kitama. Juzi tumekuwa na state statement, I mean county statement from the governor. It's presented very well what is expected to do for these 5 years. The county that the leader that we have is Governor Ochilo Ayacko. We have to listen to that government attentively ili kwamba tuweze kupata. Na sisi kama watu wa Ntimaru, we are part and stake in this government of the county. The last match ya Maru.